Lakini amekataa ambayo aliwahi kuiongea Del Piero wakati anacheza. Wakati huo aliwahi kusema kwamba Italia unaweza ukazidi maeneo mengi kabisa. Ibra Bacca anakataa kwamba hajafanya foul, lakini Ali Mnyupe mwamuzi tayari ameshaiona.
Kwenye mechi 13 wananchi wamefanya foul 125, lakini Azam amefanya fouls 197 kabla ya mchezo. Timu hizi mbili kwa upande wa nidhamu wanapaswa kuangalia wanatekeleza vipi yale ambayo ni sahihi kiwanjani, maanake unaweza ukajikuta unaadhibiwa kufanya fouls katika maeneo ambayo wapinzani wanaweza kuyatumia kupiga mipira katika eneo la mwisho. Ni mechi ambayo kiwango cha nidhamu kinapaswa kuwa kizuri kwa kila mchezaji katika kila idara ili muwe bora katika kila nyakati,
Wameanza mpira Azam. Mwaikenda, pasi imepitishwa, Faisal Akaminko, alikuwa ni Zidane Sereri. Haya, anapita lakini amelindwa na Ibra Bacca.
na ndicho ambacho unaweza kukiona kwa unapomuona ana mpira Akaminko, wajaribu kuwa na nidhamu ya kutosha. Muundo ambao ameingia nao siku ya leo kama wanne wanne wawili ni muundo ambao unafanya timu kwa compact, inafanya timu kuwa na idadi ya watu takriban watano katika eneo la ulinzi inapokuwa ina mpira, na ndicho ambacho kinakwenda kuonekana katika mchezo siku ya leo.
Kibeku, Mohamed Hussein anapita nao, mpira mrefu ule umewekwa moja kwa moja kwa Djigui Diarra. Yoro Mamadou Diaby katika safu ya ulinzi ya Azam. Mudathir Israel Patrick, Mudathir Yahya, Bakari Mwamnyeto. Tahadhari imekuwa kubwa, Yanga akiwa na mpira Azam wanarudi nyuma, wanakwenda kulinda. Azam akiwa na mpira Yanga wanarudi wanakwenda kulinda. Dube Prince ameacha pasi kwa Max Nzengeli. Max, mpira umepitishwa, ameupokea Mudathir Yahya. Allan Okello amekataliwa. Faisal Fei kwa Zidane Sereri, unapitishwa mpira ule, Faisal anaondoka nao, ameacha pasi kwa Himid Mao. Nado Idi Nado anapita, Nado anapita na mpira, anaacha pasi lakini anakataliwa na Ibra Bacca. Akaminko kachelewa kupata mpira, mpira mrefu umejazwa mbele, lakini mwamuzi ameshapiga kipyenga chake kile.
Amechukua kadi kwa ajili ya timu, ingawa kule nyuma walikuwepo nyota wawili. Pedro anampa maelekezo Allan Okello, anafahamu nini ambacho anapaswa kufanya. Ball stamina yake inapaswa kuwa ni silaha tosha. Hii hapa ni nafasi Zidane Sereri nzuri sana ambayo pengine ingeweza kumpa nafasi ya kufunga bao, lakini pia ni nafasi ambayo ametengeneza Kibeku wakati ambao Kitambara bora akiwa na Kanuti kwenye bench pale. Djigui Diarra ameondoka na nyakati nzuri katika mechi hii dhidi ya Azam FC. Ameondoka na clean sheet mara moja tu kwenye mechi zake 8 za mwisho dhidi ya Azam.
Ni wastani mbaya kwa Djigui Diarra, lakini hizo ni taarifa ambazo Azam wanapenda kuzisikia na zinawaweka kifua mbele. Ni offside.
Kimbia nyuma migongo yao inaweza ikawa ni sahihi, na ubora pia wa safu ya ulinzi ya Yanga ni kupiga mipira ya juu ambayo inaweza kufika katika eneo la mwisho. Wanapaswa kujichunga nayo Azam FC katika hii mechi.
Prince Dube, bado milango ni migumu kwa pande zote mbili. Dakika 23 sasa. Mchezo wa dabi ya Dar es Salaam haujawahi kuwa mwepesi, hata kama atapoteza mmoja kwa margin kubwa ya mabao, lakini ushindani utauona. Yupo chini Laurindo Dilson Maria Depo, ikiwa tayari ameshaweka bao 6 katika michezo 6 ya mwisho na assist mara moja. Amehusika katika mabao 7 katika michezo 6 ya mwisho katika ligi kuu ya NBC. Huu ukiwa ni mchezo wake wa 7. Itakuwa vipi? Watafanikiwa Azam kumzuia asilete athari, asilione lango ama vipi?
Lakini ni mshambuliaji hatari mwenye wastani wa bao moja katika kila mchezo wa ligi kuu ya NBC. Lusajo Mwaikenda captain amerejesha tena katika safu ya ulinzi, ameupokea Ashraf Kibeku. Kibeku Ashraf, Yeison Fuentes, Akaminko, Pascal Msindo, Faisal amefanyiwa foul Zidane Sereri kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Wana kazi ya kumzuia Zidane Sereri ambaye ameonekana kuwa mwiba mchungu kwa siku za hivi karibuni, ikiwa tayari mpaka sasa na mabao mawili na ameasisti mara moja. Kumbukumbu nzuri katika mchezo uliopita dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Hakika mechi iliyopita imeonyesha link up mzuri baina ya Zidane na Faisal Salum, walipigana pasi na kuwekeana mabao.
Frank Domayo leo hii ni kama mchambuzi kupitia Azam TV, lakini ni mwanasoka ambaye amecheza timu zote hizi mbili. Alikuwa Young Africans akiwa kijana mdogo kabisa, baadaye Azam wakamchukua akaenda kukipiga pale mara ya mwisho kwenye kikosi cha Southern Killers Namungo. Nyota ambaye hapo awali aliulizwa na Alwatan Ramadhan Ngoda kuhusu presha ya mchezo huu, alisema ni mchezo ambao una presha na kuna baadhi ya wachezaji. Ashraf Kibeku tena, Zidane Sereri amekwenda chini, imetafsirika madhambi ameyafanya Duke Oga Abuya.
Wananchi walihitaji moment kama hiyo moja tu, zikiwachukua dakika 26 kufanya shambulizi la hatari zaidi. Tazama kazi ilipoanzia, lakini hapa Duke Abuya alikwenda kutumia manguvu zaidi kwa upande wa Zidane. Ni nyakati ambazo nahitaji zaidi ubora kwenye eneo la kiungo. Duke Abuya anafahamu nacho kwenye huu mchezo, angalau wameweza kuonyesha kwamba hawajalala, wako macho, wanafahamu kile ambacho kinapaswa kufanywa katika mechi ngumu kama hii.
Yeison Fuentes, Kibeku, Mwaikenda ameupokea Himid Mao Mkami, Yoro Mamadu, Pascal Msindo, Gaudens Pascal, Faisal ameacha pasi kwa Yeison. Dube Prince amekataa, Depo anapita, Dilson Maria, Depo anaacha kwa Aishi Salum Manula.
Namna ambavyo alikwenda kuzungusha mzungusho sumu ile ndizi, lakini imekataa. Jaribio zuri kwa Prince Dube katika mchezo, kazi ambayo alianza Max Nzengeli katika eneo ambalo Azam FC walikuwa wameacha maeneo wazi, na Dube zaidi amekuwa akishambulia kutokea maeneo ya pembeni, cheza kama second striker hii leo.
Hakika ni foul amefanyiwa Zidane Sereri.